It's TZ Spy TV.
Don't forget to subscribe, like and comment.
Karibu tena ndugu mtazamaji wa TZ Spy TV. Hii ni siku nyingine, ni siku ya tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Na hii ni Jumanne na kusogezea vichwa vya habari vya magazeti yetu ya leo. Moja kwa moja nikishika gazeti la kwanza ni gazeti la Mwananchi kama unavyoliona hapa ndugu mtazamaji. Kichwa cha kwanza cha habari kwenye gazeti letu la Mwananchi kinasema kwamba bosi Vodacom azungumzia bei ya bando chini. Habari zaidi utaipata kwenye hili gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa namba 2. Habari kubwa nyingine inasema kwamba kashfa mpya polisi, maofisa 7 mbaroni, wadaiwa kumuua muuzaji madini na kuchukua shilingi milioni 70. Polisi mmoja ajinyonga mahabusu. RPC ahidi kulizungumzia tukio kwa wanahabari. Habari zaidi pia utaipata kwenye hili gazeti lako la Mwananchi ndugu mtazamaji. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti la Mwananchi kama unavyoona hapa inasema kwamba riba CRDB kuwabeba wakulima. Habari kubwa nyingine pia inasema kwamba ni mnyukano wa mawakili shahidi kesi ya kina Mbowe. Habari pia zaidi utaipata kwenye gazeti lako hili la Mwananchi. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti la Mwananchi kurasa ya kwanza, kichwa cha habari kinasema kwamba siri kuungua soko Karume, serikali sasa ya waruhusu. Habari zaidi pia utaipata ukilishika gazeti lako hili la Mwananchi. Nikishika gazeti lingine ndugu mtazamaji, kama unavyoona hapa, hili ni gazeti la Zanzibar Leo. Habari ya kwanza kwenye gazeti la Zanzibar Leo inasema kwamba mvua upepo waleta madhara mtoni Kibweni. Habari zaidi pia utaipata kwenye gazeti la Zanzibar Leo. Habari kubwa nyingine inasema kwamba DC Mjaja amvaa manahodha na vyombo vya baharini. Habari pia utaisoma vizuri kwenye gazeti lako hili la Zanzibar Leo. Habari nyingine pia inasema kwamba Jafo ipongeza halmashauri kutunza misitu ya Tobwe. Habari nyingine kwenye gazeti la Zanzibar Leo inasema kwamba Hemedi amesema anataka mabadiliko Wizara ya Afya, ashangaa limbikizo madeni ya dawa. Habari zaidi pia utaipata ukishika gazeti lako hili la Zanzibar Leo. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Shuka waongeza Samia, Dr. Mwinyi. Shaka awapongeza Samia na Dr. Mwinyi. Habari kubwa nyingine pia inasema kwamba waziri wa zamani UK afutwa kazi. Habari zaidi utaipata ukishika gazeti lako la Zanzibar Leo. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Ujerumani yarudisha ushirikiano na Zanzibar, yabainisha maneno itakayo yapiga jeki. Habari zaidi utaipata ukishika gazeti lako la Zanzibar Leo. Habari nyingine nalishika gazeti lingine lenye habari ya michezo. Hili ni gazeti la Mwanaspoti kama unavyoona hapa ndugu mtazamaji. Habari ya kwanza inasema kwamba Simba inakwama hapa. Baba amesema kwamba yamenikuta. Pablo Mugalu watoa suluhisho. Habari zaidi utaipata kwenye hii gazeti lako la Mwanaspoti. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti la Mwanaspoti inasema kwamba Senegal na Cape Verde watacheza saa 1 usiku siku ya leo. Habari nyingine inasema kwamba kijiweni wiki hii, hayo ni vibwagizo. Habari kubwa nyingine pia inasema kwamba mpo Saido Chiko wana jambo lao. Kocha Nabi aweka wazi mikakati ya ushindi. Mayele ataja Makambo. Mayele amtaja Makambo. Hii ni habari pia ipo kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kama unavyoona hapa. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Albadili ya Tanga na Kusela wa Juma. Hii ni story ambayo inaendelea kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kurasa namba 15. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Arteta amrudishe tu Auba. Gazeti lako la Mwanaspoti. Nashika gazeti lingine ndugu mtazamaji, hili ni gazeti la Uhuru. Kurasa yake ya kwanza kama unavyoona, kichwa cha habari cha kwanza kinasema kwamba Majaliwa azitaka halmashauri kuongeza ubunifu wa miradi. Habari ya kwanza utaisoma vizuri kwenye kurasa namba 2 ya gazeti lako hili la Uhuru. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Rais Dr. Mwinyi kuhutubia kongamano la Bima Afrika. Habari zaidi pia utaipata ndani ya kurasa zako za gazeti la Uhuru. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Ummy aagiza maduka ya dawa kuondolewa nje ya hospitali zote. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti lako la Uhuru inasema kwamba Rais Samia aibua shangwe machinga soko la Mchikichini. Habari zaidi utaipata pia ukishika ile gazeti lako la Uhuru ndio utaweza ukaisoma hii habari vizuri. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti lako la Uhuru kumlazi inasema kwamba Chongolo ainadi CCM utekelezaji wa miradi. Habari pia unaipata zaidi kwenye kurasa namba 3 ya gazeti lako hili la Uhuru. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti la Uhuru inasema kwamba msako mkali wapandishaji bei vinywaji. Habari pia zaidi utaipata kwenye kurasa za ndani ya gazeti lako hili la Uhuru. Ngoja nikufutie haraka haraka gazeti lingine, ndugu mtazamaji, hili gazeti la Majira kama unavyoliona kurasa ya mbele hii hapa. Vichwa vya habari bwana vinasema kwamba madiwani wamshukia mwenzio kuhusu tuhuma ya milioni 600. Madalali wamshukia mwenzao kuhusu tuhuma ya milioni 600. Ni habari ya kwanza kwenye gazeti lako la Majira. Habari nyingine inasema kwamba watano mbaroni tuhuma ya mauaji ya watu watatu, au ni maskari. Habari zaidi utaipata kwenye ukurasa namba 14 wa gazeti lako hili la Majira. Habari nyingine inasema kwamba rais wa Burkina Faso azuiliwa na wanajeshi. Habari zaidi utaipata ndani ya gazeti lako la Majira. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti la Majira, ndugu mtazamaji, kama unavyoona inasema kwamba okay, kesi kupinga Ndugai kujiuzuru ya unguruma ni aliyofunguliwa na Mbatia. Hii kesi ilifunguliwa na Mbatia, inawakilishwa na mawakili 9. Adai utaratibu wa kujiuzuru ulikuwa ulikiukwa, hawaunganishi katiba na bunge AG. Habari zaidi pia utaipata ndani ya kurasa namba 4 ya gazeti lako hili la Majira. Habari kubwa nyingine inasema kwamba kilio maduka ya dawa jirani na hospitali chaja. Habari kubwa nyingine inasema RC Kagera afichua ufisadi wa kutisha. Kwenye kurasa namba 4 ya gazeti lako la Majira unaweza kuipata habari hii zaidi. Nikishika gazeti lingine, hili ni gazeti la Nipashe, ndugu mtazamaji. Habari ya kwanza kabisa kwenye gazeti la Nipashe kama unavyoona hapo juu inasema kwamba wanafamilia mbaroni kwa tuhuma ya mauaji. Habari zaidi unaipata ukishika gazeti lako hili la Nipashe na ukafungua kwenye kurasa namba 3 ndani ya gazeti. Habari nyingine ya michezo inasema kwamba Rangnick amesema kwamba wasio na uwezo wa kuondoka Manchester United wamekuwaje? Habari zaidi utaipata kwenye hili gazeti lako la Nipashe ukishika kurasa namba za ndani kwenye gazeti la Nipashe. Habari nyingine kubwa kwenye hili gazeti lako la Nipashe kama unavyoona inasema bwana kesi kupinga Ndugai kujiuzuru kunguruma itaanza kesho Mahakama Kuu mbele ya jopo la majaji watatu. Endelea na hii habari kwenye ukurasa namba 2 wa gazeti lako hili la Nipashe. Habari nyingine bwana inasema kwamba Ummy anasema marufuku kuitishwa mizigo Muhimbili. Okay, habari nyingine inasema kwamba shahidi afunguka kwa kamata walinzi wa Mbowe. Habari zaidi utaipata kwenye gazeti lako la Nipashe. Habari kubwa nyingine inasema kwamba mjamzito na watoto wake wawili wachinjwa kinyama, ukurasa namba 7 gazeti lako la Nipashe utapata hii habari kwa undani zaidi. Habari kubwa nyingine ya mwisho kwenye gazeti lako la kurasa ya kwanza Nipashe ni mchezo inasema kwamba Nabi aeleza siri ushindi wa Yanga kwenye ukurasa namba 24 utapata habari zaidi kuhusu Nabi. Nikishika gazeti lingine, ndugu mtazamaji, hili ni gazeti la Jamhuri kama unavyoliona hapo mbele. Okay, habari ya kwanza inasema kwamba Mulamula anasema ni muhimu Warundi kurudi kwao, kurasa namba 4 na habari zaidi. Majirani waomba wavamizi eneo la mjane waondolewe, kurasa namba 9 na habari zaidi kuhusu hiyo habari. Habari nyingine kwenye gazeti lako la Jamhuri ambayo ni kubwa inasema kwamba balaa Muhimbili, inasema balaa Muhimbili, hospitali ya kumbwa na upungufu mkubwa wa damu salama, wagonjwa hatarini, ikiomba chupa 150 kutoka Mpango wa damu salama inapewa 12 kwa siku. Habari zaidi utazipata humo ndani. Inasema kwamba mkurugenzi aomba Watanzania kuacha kasumba ya kuongea na kuchangia damu. Tatizo limeanzishwa na Wizara ya Afya kuagiza wagonjwa wawekewe damu bila ndugu kuchangia. Habari zaidi pia utaipata kwenye gazeti lako la Jamhuri. Habari nyingine bwana inasema kwamba watoto tuwalee tusiwafuge. Kurasa namba 9 ina habari zaidi. Habari nyingine bwana inasema kwamba Rais Samia TANROADS aokoa watu Dar na Morogoro. Kurasa namba 7 ina habari zaidi. Habari nyingine kwenye gazeti lako la Jamhuri kama unavyoona hapa ndugu mtazamaji, inasema kwamba Dr. Mwinyi amesema uchumi wa buluu utaboresha sheria. Habari kubwa nyingine pia inasema kwamba RPC apuuza amri ya mahakama. Utasoma vizuri kwenye ukurasa namba 3 wa gazeti lako la Jamhuri. Habari ya nyingine kubwa kwenye gazeti lako pia kwenye ukurasa wake namba 5 inasema mbunge amnusuru diwani uhujumu uchumi. Nikishika gazeti lingine, hili ni gazeti la Jamvi la Habari ndugu mtazamaji. Habari yake ya kwanza kwenye kurasa ya kwanza, kichwa cha habari kinasema kwamba Rais Samia tetea Rais Samani kwanza inasema kwamba Rais Samia ateta na mabalozi Ikulu. Majaliwa achanja mbuga Manyara. Okay. Azindua mradi wa maji Mbulu wenye uwezo wa kuzalisha lita 43,000 kwa saa. Asema ni dhamira ya Rais Samia kuhakikisha maji safi na salama yanafikia Watanzania kila kona. Tembelea majengo ya shule au wataka wanafunzi kusoma kwa bidii. Ukurasa namba 4 ina habari zaidi. Habari nyingine kwenye hili gazeti la Jamvi la Habari inasema kwamba Waziri Ummy aibuka, ataka maduka ya dawa kuwa nje mita 500 kutoka geti la kituo cha afya nchi nzima. Lengo ni kuhakikisha wananchi wanapata huduma stahiki bila kushinikizwa kununua dawa nje na utaratibu. Hospitali za rufaa za mkoa na mkoa ya wilaya zaagizwa kuimarisha huduma hii na kupunguza mizigo hospitali za rufaa ya taifa Muhimbili. Habari zaidi unaipata ukishika kurasa namba 4 ya gazeti lako hili ya Jamvi Leo. Habari kubwa nyingine anasema kwamba shaka wakiingia kifua Rais Samia na Dr. Mwinyi, ni ukurasa hiyo namba 4 utapata habari zaidi. Habari kubwa, kichwa cha habari kingine kinasema kwamba watano mbaroni kwa mauaji ya watu watatu, ukurasa namba 8 na habari zaidi. Hili ni gazeti lako la Jamvi la Habari. Nikishika gazeti la mwisho ndugu mtazamaji, ni gazeti la Jiji kama unavyoona hapo mbele. Habari ya kwanza kabisa, kichwa cha habari ni cha michezo, kinasema kwamba kocha wa Coastal Union lawama kwa walinzi, ukurasa namba 20 utapata habari zaidi. Kichwa cha habari kingine kinasema kwamba Majaliwa amesema vijana jiwekeni malengo ya kulisaidia taifa, ukurasa namba 2 utapata habari zaidi. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti la Jiji inasema kwamba wamiliki binafsi maduka ya dawa kikangoni, ukurasa namba 4 unaweza kupata hii taarifa zaidi. Habari nyingine inasema kwamba lita 4300 kwa saa kutatua kero ya maji Mbulu. Habari nyingine kwenye gazeti lako la Jiji inasema kwamba siri Tanzania kuwa na simba wengi duniani, ukurasa namba 2 ina maelezo zaidi. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti lako la Jiji inasema kwamba Shaka ampongeza Dr. Mwinyi mapambano ya tiba nchi, ukurasa namba 2 pia utapata taarifa zaidi. Asante ndugu mtazamaji kwa kusikiliza vichwa vya habari vya kurasa ya kwanza magazeti yetu ya leo. Usisahau kusubscribe kuwa wa kwanza kuendelea kupata hizi taarifa. Asante.